Promover TV, a home of testimonies.
Yes, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, ni kusalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Karibu. Tunakumbuka tulipoishia ambapo tumekutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chililo, ambapo alitupitisha kwenye historia yake, ushuhuda wake, namna gani ambavyo yeye amepitia kupata ajali, na baada ya kupata ajali akapitia kipindi ambacho ni cha mauti kwa takriban miezi kadhaa hivi, ambapo alipata huo umauti. Ndugu zake na jamaa na kila kitu, watu wengi walishangaa. Lakini pia kama unakumbuka na unafuatilia vizuri, kuna mambo mengi ambayo hapa katikati alisema atayaeleza, na sisi leo tutaanzia hapo kwenye mambo gani. Kama unakumbuka vizuri, aliwaomba jamaa pikipiki. Ile pikipiki ni pikipiki gani? Kuna mambo mengi sana. Yule mama aliyemwambia umekashinda kamtihani hako, unajiona mwanaume, sasa ngoja nije nikuonyeshe umwamba. Na mambo mengi sana ambayo yapo leo atatupitisha, lakini kumbuka kwamba tuliishia sehemu ambapo ametoka kisiwani akaenda mpaka pale mbugani.
Mbugani.
Baada ya kufika mbugani akampata shemeji yake ambaye ni family friend wa familia moja ambayo ni Nandii pale Soweto, sio?
Soweto. Soweto.
Baada ya pale anakutana naye, anampakia kwenye gari, sasa wanaenda mjini, Sengerema mjini. Sasa tutaendelea hapo, lakini nataka turudi nyuma kidogo, mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina mtangazaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za toka tulipokuwa pamoja maeneo haya.
Mungu ni mwema sana.
Ndiyo.
Nimefurahi kukuona tena kwa mara nyingine.
Hata mimi pia nimefurahi sana mtangazaji kukuona.
Amen. Natamani turudi nyuma kidogo kabla tujaendelea pale tulipoishia wakati umefika Sengerema mjini.
Ndiyo.
Nyuma ulituambia kwamba kuna pikipiki iliyokusababishia ajali.
Ndiyo.
Ile pikipiki ni pikipiki gani? Maana tulisema baadaye tutaizungumzia. Kwa hiyo natamani tujue kabla ya tujaendelea, maana kule haya matukio yote yanahusanisha sana kuhusiana na ile pikipiki ambayo ni chanzo kikubwa cha hiyo ajali. Lakini wale watu kama unawafahamu, kwa sababu uligusia kuhusiana na yule mama ambaye mmoja ambaye alisema, ambapo mganga wa Kigoma alikwambia atajitaja mwenyewe, na wewe ukasadiki na maneno ya mganga, ukaona kwamba kweli huyu ni mganga ambaye ni mkweli. Sasa turudi nyuma kidogo kuhusiana na hiyo pikipiki na haya matukio na hawa watu waliokuja baadaye, ulifanikiwa kuwafahamu na mpango mzima. Je, ni yule mama na chanzo kilikuwa ni kipi mpaka kuanza kukufuatilia na kufanya hivyo? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru kweli kwa swali lako zuri. Kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Zakaria Petro Chililo, maarufu sana walipenda kuniita Chililo na napenda endelee kuitwa mtumishi Chililo. Lakini kabla pia sija kujibu swali lako, kuna vitu baadhi hapa nataka nivirekebishe kuviweka sawa ili hata huyu mtazamaji anayetufuatilia asiweze kuona kama tunamchanganya. Tukio ni mwaka 2010 na baadhi ya matukio mengi haya ni mwaka 2011.
Aha, kwa hiyo tukio la kwanza kabisa ilikuwa mwaka 2010.
Tukio la kwanza kabisa na dumbukizwa darajani ni mwaka 2010 mwezi wa 3 tarehe 21.
Sawa.
Ndiyo. Na sasa baada ya swali lako niingie moja kwa moja kulijibu swali lako. Nikiwa nimekaa pale baani ninakunywa zile pombe na wale watu waliokuja. Kumbuka mtangazaji kwamba siwajui. Tumefahamiana kwa muda ule baani.
Lakini wewe ndio uliyewaita kwa ukarimu.
Na mimi ndo niliowaita. Kwa ukarimu tu, unajua tena jirani yako na nini, yani ule ukarimu wa kipombe pombe wa kibaba. Wale watu walihama kutoka ile meza waliokuwa wamekaa, walitaka kukaa, wakahamia kwenye ile meza yangu. Lakini tayari hapa kwa ajili ya wale ambao mnazidi kunifuatia, mtakuja kujua kwa nini walinifata na faida ya wale wao kunifata ni ipi. Naamini ndio kama hii ambao niko hai leo kunifata pale. Habari za uchawi, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, zina siri kubwa sana ambao mwanadamu wa kawaida kuielewa ni ngumu. Ni ngumu sana. Mimi niliona ni watu wa kawaida. Na kumbuka hata kipindi kilichoisha nilikwambia kwamba baada ya kuishika pikipiki nilipoteza fahamu.
Yeah.
Sikuweza kuelewa chochote, ila badala yake nakuja kujiona niko katika shimo la daraja ambako tayari nimeshadumbukia na kutokea mahala pala ambapo nilikuwa naishika ile pikipiki, yani pale baani kuna umbali kabisa mrefu kufika kule kwenye ile daraja, yani kana kwamba nimekimbia muda mrefu, kwa sababu nilikuwa katika kijiji cha Mbugani katika baa ya mheshimiwa anaitwa Kolo, nikaja nikaokotwa katika kijiji cha Bupandwamela kuelekea katika maeneo ya Kahunda. Unaona, kuna umbali, wale mazingira yale mnaoelewa, kuna umbali. Yani mtu yani kama ni pikipiki nimeendesha sijui. Yani fahamu zangu sina, ila nakuja kutambua niko darajani. Lakini kadiri tunavyoendelea, kuna baadhi ya matukio ambayo ndugu mtangazaji nitajaribu kuyafafanua vizuri ili watu wapate kunielewa wanaonifuatilia kupitia shuhuda hii. Baada ya kuishika ile pikipiki sikuweza kuelewa chochote.
Okay.
Na baada ya kudumbukia mle sikuweza kuelewa chochote, ila naelewa wakati wananitoa pale ndipo fahamu zangu zinaelewa.
Sawa, kabla hujaendelea hapa kutupeleka hapo, umesema wewe fahamu zako zinakumbuka ulienda kushika pikipiki.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Baada ya hapo ukaona giza, ukaanguka, ukapoteza kumbukumbu na fahamu pale.
Ndio. Kumbukumbu ndio, nafahamu.
Lakini fahamu zinakuja kukuijia kwamba baada ya kutoka lile eneo wewe ulilewa. Je, haionyeshi kwamba labda pengine ilikuwa ni pombe? Baada ya ile ajali pikipiki ilionekana, kwa sababu inaonekana kwamba kwenye daraja ni matokeo ya ajali uliyoipata. Lakini mimi nachojua mtu akidondoka kwenye maji, labda anaendesha pikipiki au amepata ajali, hajajigonga sehemu yoyote, maana yake ni kwamba huyu mtu anakuwa yuko sawa. Sasa inakuwaje wewe umepata ajali alafu ukavimba kama picha inavyoonekana, inaonyesha kuna majeraha. Yale majeraha uliyapata vipi? Na baada ya ile ajali pale, kuna ushahidi wowote ambao ulitokea kuonyesha kwamba hiyo ni ajali na ulipata ajali ya pikipiki, na ule umbali wote huenda wewe ulikuwa unaendesha ile pikipiki na ukapata hiyo ajali?
Sawa ndugu mtangazaji, kwa swali lako zuri sana. Ni kweli nakuja kudhibitisha haya maneno ya kwamba nilibeba kitu kisicho cha kawaida. Ni kweli nikirudi mwanzo kwamba labda ilikuwa ni pombe. Ni kweli nilikuwa nikitumia pombe kwa muda mrefu, pombe nyingi sana. Lakini kipindi hicho nilitumia pombe ambazo ni za kawaida kabisa. Si kwamba nilikuwa nimelewa sana. Na ili uweze kujua kwamba haikuwa hali ya kawaida, ila katika watu wanafanyiwa vitu, ndugu mtangazaji, nijaribu kurudi kidogo hapa. Wanafanyiwa kitu kwa sababu ya kigezo ya kitu. Yaani kinaletwa kitu ili iwe sababu ya kusingizia kile kitu, huyu mtu amekufa kwa sababu ya kitu hiki. Mimi ndugu mtangazaji, ni kweli kwamba sikuwa nimelewa kama unavyofikiria. Na nadhibitisha hili kwa ushahidi. Baada ya kudumbukia pale darajani wakati wananiokoa wale watu, ile pikipiki walikuwa wameichukua kwamba walipeleke polisi. Ndugu Sylvester ni shahidi wa hili, kama yupo haya anazidi kulithibitisha. Ile pikipiki mpaka leo sidaiwi, na pikipiki hiyo sijui iko wapi.
Hawakuonekana wenye nayo.
Haikuonekana pikipiki wala kujulikana iko wapi. Ndugu mtangazaji, baada ya kutolewa pale hospitali kwamba wanakwenda kufanya maziko yao, ikashindikana, nikalazwa, sikukumbuka tena kurudi huku. Sikuweza kukumbuka tena kurudi Bupandwamela. Nikachukuliwa kutoka pale hospitalini, ni miezi inapita, nikachukuliwa kupelekwa Kigoma. Nikarudi kutoka Kigoma, sikukumbuka kurudi Bupandwamela, sehemu ya kulishuhudia tukio liliponipata. Kwa sababu mimi mwenyewe ninasimuliwa. Ilikuwa 1 2 3. Ilikuwa ni ngumu kuelewa. Wakati nimerudi kutoka Kigoma baada ya kuleta tafaruku fulani kisiwani huku, nilifunga safari kuelekea kwenye daraja nililowahi kupata ajali. Nilipofika kwenye daraja, ni kweli, yani ule lile kuna hii daraja ambayo tayari inakuwa kuna sehemu imetengenezwa kwa matofali kwa kutumia simenti. Ni kweli kuna alama. Kuna alama ndugu mtangazaji, kwamba mtu ananieleza kwamba ulibamiza hapa.
Ipo alama ile.
Alama ipo kwenye lile daraja kwamba nimebamiza hapa nikadumbukia mle. Na walivyokutoa hapa, ninaenda kwa ile shuhuda za watu wananiambia, walivyokutoa hapa akakupeleka polisi. Mimi ndugu mtangazaji, wanaoniambia haya sielewi.
Huyo anayekusimulia hilo tukio anakwambia ulikaa muda gani kwenye maji mle darajani, mle kwenye maji?
Ndio. Haikujulikana muda gani niliokaa kwenye daraja, ila ni kwamba nilidumbukia na mtu akaja kuniokoa. Sasa aliyeniokoa hakujua nimedumbukia muda gani pale.
Yaani kwamba nilikuwa nimedumbukia mle, yaani kwamba aliye huyu Siri Lukonge, yes, Siri Lukonge alipita pale darajani ndo akaniona kwenye daraja.
Maji ya darajani yanakuwa yanatembea.
Maji yanatembea, ndugu mtangazaji, ni kwamba yalikuwa yananipita huu mwili wote isipokuwa kichwa tu. Yaani kichwa kilikuwa kimeanguka, lakini kimeangukia mahala ambako maji hayafiki. Ila mwili mwingine wote umelowana.
Aha, kwa hiyo yale maji hayakuweza kukusogeza kuondoka.
Kunisogeza, yani kuniporomosha na mimi kama vile labda uchafu na nini haivikuweza. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nazidi kumshangaa Mungu sana.
Sawa. Turudi nyuma hapa pia, kabla hatujajua hiyo pikipiki ni pikipiki ya aina gani na ulijuaje. Pale ulipokuwa una makazi yako rasmi ambapo ulikuwa unaishi ni maeneo gani?
Ndugu mtangazaji, kabla ya kuhamia kula ambako tukio lilianzia Mbugani, nilianza kuishi katika kijiji hicho cha Bupandwa, na nilikuwa nafanya kazi katika ukumbi wa video, maana kazi yangu ilikuwa ni DJ, mtangazaji. Nilichukuliwa na mzee mmoja ambaye ni padri wa mazingira ya hapo hapo jirani na Bupandwa Mhela, sehemu moja, okay, ni jina limenikimbia kidogo, Mwangika. Kanisa la Mwangika, yule baba alikuwa ni padri wa pale, anaitwa Padri Benedicto. Alinihifadhi kwa muda. Ina maana kumbe mazingira yale nilikuwa najulikana na nilikuwa nafahamika, nilikuwa napajua vizuri.
Kwa hiyo yani ambapo ulikuwa na makazi yako, ulipokuwa unakaa, ulipokuwa unaishi kwa wakati huo ulikuwa ni maeneo hayo hayo.
Ndio. Hayo yani si mbali sana mpaka na sehemu ya daraja na sehemu ya center niliyokuwa naishi.
Aha.
Ndio.
Sasa inakuwaje mjomba wako alikutoa hospitali badala ya kukurejesha kwanza ufike nyumbani ulipokuwa unaishi, ama kufanya taratibu za mazishi kama ambavyo tunaona misiba, mtu anapata msiba au amepatwa na mauti, anapelekwa kwanza kwenye eneo la awali alilokuwa anaishi, hata kama sio nyumba yake amepanga, ila wanaweka ule utaratibu mahali pale, alafu baada ya hapo wanakusafirisha. Kwa nini mjomba wako alikuwa na force kukusafirisha kukupeleka mpaka Sengerema? Kulikuwa na kitu gani hapa alichokuwa anakificha katikati hapa?
Ndugu mtangazaji, iko hivi, baada ya mimi kuishi muda mrefu katika kijiji hicho cha Bupandwa Mhela, nilihama. Wakati nimeacha kazi katika ukumbi wa padri, nilihama. Na hata uhamaji wangu kuelekea kijiji cha Mbugani ni katika misukosuko fulani ambayo mimi sikuweza kuielewa, ila ni ya kibinadamu. Na kwa nini swali lako kwamba kwa nini mjomba hakufanya taratibu za kunirudisha pale? Mimi sasa kipindi kile tukio hili linanipata, ilikuwa ni kama vile mimi ni mpitaji. Nilikuwa mimi na ziara yangu. Sasa ziara hii ndio nilikuwa sijui kwamba ninaenda wapi. Unaona? Na mjomba wangu kwa nini alikuwa ni mtu wa kwanza sana kuwa karibu na mimi? Yeye alikuwa anaishi katika kijiji kimoja kinaitwa Itwabusiga. Itwabusiga na Bupandwa Mhela ni jirani. Hata kwa mguu unaweza ukaenda. Yaani kuna Bupandwa Mhela, kuna hii Itwabusiga, alafu ndo kuna Mwangika hospitali. Kwa hiyo ukiwa unatokea Sengerema au unatokea Nyeunge, ni lazima ulipite lile daraja, unaenda kile kieneo cha Itwabusiga, ndipo uende Mwangika hospitali au kijiji cha Mwangika. Na ndo maana sasa baada ya mimi kutolewa taarifa kwamba nimepoteza maisha, zipo kumbukumbu ndugu mtangazaji, mpaka hata kamera waliwahi kunipiga picha ninayo. Basi mjomba wangu haikuwa rahisi sana nitoe pale Mwangika hospitali direct anipeleke tena pale Bupandwa Mhela, kwa sababu sasa pale kwa kifupi tu kama vile sikuwa na makazi pale, japo nilikuwa nafahamika, sikuwa na makazi, na ndio maana ndugu mtangazaji wakawa wamefanya moja kwa moja kunisafirisha kwenda nyumbani. Ndio
Sawa, turudi hapa sasa. Chanzo cha ajali ni pikipiki, na pikipiki ambayo uliomba kwa marafiki ambao mmekutana nao kwa mara ya kwanza, na baada ya hapo wewe unasema au kupanda ile pikipiki wala kuitoa mahali hapo.
chanzo cha ajali ni pikipiki. Siwajui. Ndio. Ndio.
Wakati unaikaribia na kupanda
Nikapoteza fahamu.
unapoteza fahamu.
Ndio.
Hiyo pikipiki ilikuwa ya aina gani? Kampuni gani? Tunatamani tujue, au ya aina gani ambayo wewe uliona kwamba haikuwa pikipiki ya kawaida wakati daraja limebomoka na pikipiki hukuiona na ulipata ajali?
Ndugu mtangazaji, ni kweli ni kitu ambacho hapo ni cha kustaajabisha kidogo. Kwa sababu mimi niliona pikipiki Wakati wanakuja baani, na nilivyoichukua sikujua nimeendesha vipi au nimefanya vipi, lakini baada yake tunakuja kujikuta niko darajani pale. Sio niko darajani, tayari niko wananivuta wale mabwana wananivuta na ule mwili wanauchukua. Na mwili wangu wanauweka kwenye usafiri kupeleka hospitalini pale Mwangika, lakini ninavutwa, ndipo naendelea kupambana na watu kama jinsi nilivyosimulia kipindi kilichopita. Ninapambana, lakini mwili wanaupeleka, wanaofikisha hospitalini pale, mimi nakuwa niko kama yani jirani jirani na ule mwili. Lakini viko vitu ambavyo tayari vilikuwa vina nisukuma nyuma, na kama kipindi kilichopita nisema kwamba nikapelekwa kwenye jengo kubwa na nikawa nasukumwa kuingia kwenye lile jengo. Ndugu mtangazaji, kuna vitu vingi ambavyo nilivyoona kwenye lile jengo kwa sababu ya muda huo.
Kabla tujaviona bado mi na muda na maswali mengi sana. Bado hujaniambia hiyo pikipiki wewe uliona ni aina gani?
Ndugu mtangazaji, haikuwa pikipiki.
Ilikuwa nini?
Uhalisia kwamba haikuwa pikipiki. Ni kwamba nimekuja kujua baada ya kufika kwa mchungaji. Mchungaji anaitwa Dickson wa Ukombozi Agano Jipya hapo Sengerema. Nimewahi kidogo kuisimulia hii pikipiki ilikuwa aina gani. Baada ya mimi tumbo tena sasa hiki ambako tuliishia kipindi kilichopita, baada ya kupelekwa pale kuna vitu vilivyofanyika, then tutakapoendelea mtakuja kuviona, maana niliombewa na bado unabii ulitoka na mchungaji aliwaambia
Basi kwa hiyo kwa mbele tutakuja kufahamu pikipiki ni okay, sawa.
kujua kwamba ile ilikuwa ni pikipiki au ilikuwa ni nini. Ndio.
Turudi hapa pia kidogo kwenye ili swali moja ambalo huyu mtu aliyekushuhudia Bwana Sylvester, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Kabla ya kukushuhudia mwili wako uko pale na nafsi ilikuwa pamoja.
Ndio.
Nafsi ilikuwa imeacha mwili ama kwenye mwili, sawa.
Ndio, nafsi ilikuwa imeshatoka kwenye mwili. Ndio.
Sasa wale watu kwa nini hawakuwahi kukuchukua kabla ya watu wengine kuuokoa ule mwili na kuupeleka hospitali? Kwa nini walikuwa hawajaichukua ile nafsi ili ibaki tu, na walikuachaje? Yani baada ya watu kuanza kufanya ile utaratibu wa kukutoa, ndio inaonekana na wao wanakung'ang'ania, wanaing'ang'ania ile nafsi. Walikuwa wanakuacha kwa sababu gani? Ili uokolewe, waone unavyookolewa na nafsi yako inavyoacha mwili, au kulikuwa na issue gani hapa katikati pia?
Ndugu mtangazaji, pale kunakuwa na fumbo ambalo siwezi kulifafanua vizuri kulielewa, lakini ule mwili tayari na nafsi ulikuwa pale kwenye yale maji. Na nilikuwa chini, kwa sababu ni chini, gari lilivyopita wakapaki, wakawa wakashuka kuja kunichukua pale. Baadhi wanaondoka na ule mwili, halafu usafiri ule unapelekwa polisi kwa maelezo, unapelekwa polisi ya Bupandwa Mela. Na nilifahi kufika pale polisi kwa ajili ya kufuatilia kwamba hii pikipiki iliyofanya hivi iko wapi. Majibu niliyopata ni kuambiwa kwamba hawajui taarifa zangu kwamba niliwahi kupelekwa pale. Nikaeleza mpaka tarehe na siku na nini, wakasema hatujui. Wakafunua makabrasha ya madaftari yao, hakuna aliyenithibitishia nimewahi kupelekwa pale au PF3 ilichukuliwa pale, kwa sababu ni lazima vitu kama vile PF3 za kutibiwa ziwepo. Na mimi mwenyewe baadaye sasa, kwa kadri siku zilivyokuwa zinaenda, nilienda polisi mimi, japo sikumbuki vizuri kwamba nilimhoji afande gani, lakini nilifika pale na nikaongea na askari, unaona, nikaambiwa taarifa zangu za nimefikishwa pale na jina hakuna, hakukuwa na kitu, yani sijawahi mimi kupelekwa pale.
Ukaambiwa hakukuwa na kitu chochote.
Unaona, hiki ndicho kilichoanza sasa kunijengea imani kwamba tayari nilikuwa katika mazingira ya kishirikina. Ndipo nilipoanza kuamini, ndugu mtangazaji na wasikilizaji wanaotufuatilia, kwamba ile ajali haikuwa ya kawaida.
Okay.
Na pale pale kwamba baada swali lako kwamba kwa nini nilipodumbukia darajani hawakuchukua nafsi moja kwa moja waondoke wale watu. Hiki kitu ndugu mtangazaji, nimekuja kujifunza ni kwamba kitu kinapotendeka huwa kinasubiri kitu kingine kifanye. Hawa watu huwa wanasubiri sana kufanya. Nitakutolea mfano mmoja. Kuna miujiza mingi na familia nyingi, unafikiri watu watakuwa wananielewa. Wanaweza kupika chakula, wanakiweka pamoja mezani. Historia hii kwa watu wengi imejulikana sana, na mkoa wa Mwanza imesumbua sana watu wengi, tendo hili limesumbua wengi sana. Unapika chakula, mnaweka kwenye familia yenu kwa ajili ya kula. Dakika chache kile chakula kinaisha. Swali lako ni kwamba kwa nini hawakuchukua ule mwili? Na ni kwa nini hawa wanapika chakula kukiweka mezani hakiishi pale pale? Ila wanasubiriwa kwamba wakianza tu kula kile chakula kinaisha. Mtu hajashiba na nini, wanasingizia tu mazingira ambayo si ya kawaida kawaida.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji unayenifuatilia, kama wewe ni mwenyeji wa kufuatilia mkoa wa Mwanza na wewe kama ni miongoni mwa watu unaoishi Mwanza, haya sio na yatunga, ni kweli. Ni kweli. Na kuna kipindi hapa tuliwahi kupitia sana nikiwa kadogodogo miaka hiyo, changamoto sana ya ushirikina sana katika mkoa wa Mwanza. Mpaka hata serikali iliwahi kuingilia. Kuchota maji ilikuwa ni shida. Kuna baadhi ya visima vilikuwa vinaleta mabadiliko. Kuna kisima kimoja eneo niliokuwa nakaa Ibisabageni kipindi hicho Sengerema pale, sijafanya sababu ya utangazaji, bado ninasoma. Tulikuwa tunaenda kukesha kwenye maji. Kuna kisima kimoja kilikuwa kinaitwa kwa Mashala, yani kile kisima kinaitwa kwa Mashala. Tulikuwa tunaenda kukesha kule. Kisiwa kile kilikuwa kinaleta samaki, wakati mwingine samaki wa ajabu. Samaki yule ukimshika na ukamchota kwenye ndoo kaenda naye haivi. Ndugu mtangazaji, unampika kwenye maji anatokota haivi. Na masharti yake tu yani kwamba unatakiwa umrudishe kwenye kile kisima. Kwa vitu hivi nakumbuka kwamba vilikuwa vinafanyika nikiwa kijana mdogo mdogo, sikuweza kufuatilia sana. Ila nakuja kuanza kufuatilia na maswali yako na uniuliza haya ndio yananipa kukumbuka vitu kama vile pale.
Okay.
Sasa walivyokuwa wameshanidumbukiza pale darajani na ile pikipiki yao, kwa nini hawakuchukua nafsi yangu pale pale? Walisubiri action ifanyike, yani kitu kifanyike. Wakati wanabeba mwili wangu ndipo na wao wanachukua kitu kilicho chao wanachokihitaji. Ndivyo kanuni ya ushirikina na uganga na uchawi ilivyo. Na ndugu mtangazaji, kwa nini nimetolewa kijiji cha Mbugani mpaka Bupandwa Mhela ndipo napata ajali? Liko lango kubwa katika mlima mmoja ambao kwa macho mpaka sasa na ufahamu na ujua, ule mti una miti mingi sana. Na miti hiyo hutumika katika kukata mbao, kutengeneza mbao, na watu wengi sana huwa wanashughulika kwa shughuli zile. Ndani ya eneo lile ndipo kuna lango. Kule nilikokuwa naishi Mbugani, hakuna lango la kuniingiza kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unifuatilie vizuri, utapata kunielewa, na Roho wa Mungu akufunulie zaidi juu ya ushuhuda huu. Amini, Mbugani ambako nilikuwa naishi, waganga wachawi wapo kweli, lakini huwa wakifanya taratibu zao za kufanya, huwa wanakutana katika kijiji hicho, kijiji cha Bupandwa Mhela. Ni msitu mkubwa sana na uko juu ya kimlima fulani. Mungu akitusaidia siku moja, ndugu mtangazaji, nitakupeleka pale nikuonyeshe kwamba mlima eneo lile ni hili. Lakini usiku huwa ni la ajabu sana. Huwa ni usiku wa ajabu sana vitu ambavyo huwa vinatendeka pale. Na wakati mwingine ukienda umezama sana kuona, unaweza ukaona kama kuna umeme unawaka. Unaona? Eneo lile nalifa, ndugu mtangazaji, nachokiongea kisitungi, na ambao mnanifuatilia kunisikiliza vitu hivi, japo ni miaka 10 na kitu iliyopita, mnaweza mkafikiri natunga. Hapana, muda wa Bwana umefika, kama anavyosema katika Mhubiri 3. Wakati wa Bwana ukifika hakuna kitakachoweza kuzuia. Nami niko katika studio hii ya Promover TV kuyasema haya ili kuwajenga nyinyi mnaoishi mazingira yale. Na kitu kingine mtangazaji, cha kushangaza na cha kujiuliza, kijiji cha Bupandwa Mhela ndicho kinazalisha kwa mkoa wa Mwanza mbao kwa wingi. Yaani watu wanapata rasilimali pale kwa wingi, hakina maendeleo. Yaani huwa nimekuja kujiuliza kwa baada ya matukio kunipata, ni kwa nini hakina maendeleo? Hakuna majengo mazuri, kuna viwanja vya mpira viko ovyo. Unaona? Lakini haya yote watu huwa wanachukulia kawaida kawaida, lakini kumbe kuna ngome ambayo tayari ngome hii ni lango, yani ni mlango wa kuingia kuelekea kuzimu. Na siku zile sasa, kama kipindi kilichopita nilikuwa najaribu kukizungumzia kwamba wakanifikisha sehemu ya lango na kuanza kunisukuma kuingia pale.
Okay.
Ndio mtangazaji.
Sawa. Uhusiano wa yule mama na wakati unazungumza na kumshukuru Mungu kwa yale uliopitia na mchakato uliopitia, mama yule alikuwa akiongea kwa siku 3 mfululizo, wakati watu wanatamani kujua ilikuwaje, umepataje ajali, umewezaje kupona kutoka kwenye mauti. Alikuwa akizungumza kwa sauti, wengine walikuwa wakimsikia, wengine wakakushauri uende polisi kwa sababu amekutishia.
Ndio.
Kulikuwa na kitu gani hapa hasa kilichokuwa kinasukuma huyu mama kuwa na ghadhabu?
Ndugu mtangazaji, ilikuwa ni vigumu sana kwa kipindi kile kuweza kuelewa. Lakini kwa kadiri ambavyo nilivyokuja kukutana na mtumishi wa Mungu Dickson, chanzo hiki ndipo nilipoweza kukuelewa. Kwanza nitarudi kidogo nyuma, Kigoma, huku wakati natibiwa kwa yule mganga.
Aliwahi kuniambia kwamba chanzo ni yule mwanamke ambaye nilikuwa na mahusiano naye. Ni kwamba chanzo ilikuwa ni nini? Yule mwanamke ambaye nilikuwa nina mahusiano naye alikuwa ananipenda sana na mimi nilikuwa nampenda sana kabisa. Tumeishi katika mahusiano si chini ya miaka 3 au 3 kasoro. Kwa hiyo tuliishi katika amani kabisa na mahusiano yalikuwa ni mazuri kabisa kwa wakati ule.
Kwa wakati huo ambao hujamjua Mungu
Wakati huo sijamjua Mungu. Kipindi hicho sasa DJ Kina Benedicto pale nani Zilagula, mnafahamu haya mambo yote, lakini umefikia wakati wa Bwana kusema siri ambazo tayari mliamini wengi wao kwamba mimi nimekufa, lakini Mungu alikuwa amesema hapana, sijaifanya kazi yake hii na sasa naifanya kwenu. Tuendelee kusikia. Wakati nimejaribu sana, kuna mtangazaji, kuna baadhi unaniwaisha kuyasema, lakini itabidi niyaseme kwa sababu ya swali lako. Ni kwa nini alikuwa na beef na mimi na kwa nini mpaka alitaka mimi niweze kupoteza maisha? Mama huyu hakutaka mimi nimuoe mdogo wake. Mdogo wake tuliishi kwa upendo sana. Naamini hata kama yeye anazidi kunifuatilia hapa, yeye anaweza kuwa anakumbuka. Tulipendana sana. Na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananisaidia vitu, namsaidia vitu. Tumefanya naye mambo mengi sana katika kisiwa cha Zilagula. Mengi sana, mengi sana.
ya kimaendeleo
Ya kimaendeleo na ya kimapenzi na ya kimahusiano. Mama, ningelikutaja jina lako lakini acha nikuhifadhi, ila najua unaposikiliza shuhuda hii kuna vitu utakuwa umejifunza. Nimeamua kuyasema haya, kama unayajua utaamini na kama huyajui basi utayajua kupitia Promover TV kwa kipindi hiki. Naitwa Mchungaji Chililo, waweza kuniita Zakaria Petro Chililo. Natumia sana jina la Chililo kwa sababu ndo limenitangaza sana maeneo ya mkoa wa Mwanza, na wengi mnaonifuatilia mtakuwa mnanielewa. Basi kumbe mama huyu hakutaka kweli mdogo wake, ndugu mtangazaji, alikuwa ni mzuri mzuri katika macho kweli, alikuwa ameumbika. Na kwa miaka ile pale 2010 na kurudi nyuma, kwa kweli kisiwa chetu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao kwa wanaume kwamba alikuwa anaweza kuwatetemesha mioyo. Walijaribu kujitahidi wanaume wengi sana. Sosi ya kwa nini ugomvi huu wa mimi kutaka kuniua unatoka. Wanawake walikuwa ni wengi, lakini mwanamke yule alikuwa anapata kibali cha kupendwa sana na wanaume wengi. Lakini alikuwa wakimpenda wenye fedha kunizidi, kwa sababu mimi ni mtangazaji tu, tena mtangazaji wa kawaida, mpigaji wa disco.
na kuondoka nao, ama
Lakini yule dada alikuwa ameamua kunipenda kweli. Sasa dada yake akawa anajiuliza ananipendea nini mimi DJ wa kawaida, mtu ambaye nipo nipo tu, kwa sababu kipindi hicho tulianzia kipindi cha utangazaji, watu walikuwa wanaingilia 100 100 kwenye ukumbi, hasa 100 100 mpaka kujipata 10,000 ni kazi. Tukaja tukapanda ndo kwenye 200 200 na mpaka nakuja kuacha tulikuwa kwenye kipato hicho cha 200. Yaani ili uje kuangalia kile kinachofanyika ukumbini unatoa 200. Labda disco ndo ilikuwa ni 500 mtu kuja kucheza disco. Basi mama huyu amefanya kupalangana sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mimi naachana na mdogo wake, ikashindikana. Dada alikuwa, msemo wa Kiswahili wanasema kwamba alikuwa amekufa ameoza. Lakini mimi nikiwa kama star, superstar DJ, sina hela.
ila una hela
Fedha za kula zipo, fedha za kula zipo, ndogo ndogo na za kulewa zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikawa ninaendelea na yale maisha ya kuwa na mahusiano na huyu dada, na hali ya kuwa dada yake hapendi mimi niwe na yale mahusiano naye. Mimi na mdogo wake sijui, hatujui wote. Lakini mimi nisivyokuwa na hekima enzi hizo ujana, ndugu mtangazaji, nilibadilisha hata nywele. Wale ambao mnazidi kunifuatilia mnaweza mkawa mnaamini. Nilibadilisha hizi nywele nikaweka kuwa white. Zikawa ni, yani nikazibleach zikawa ni nyeupe.
ukapaka bridge.
Na kwa nini zifanya kuwa weupe? Nilimpenda sana mwanamuziki mmoja wa Kongo, alikuwa anaitwa Pepe Kalle. Pepe Kalle alivyokuwa ametengeneza nywele yake, nikaitengeneza kwa staili hiyo. Kwa kweli ndio alikuwa amebleach fulani nywele yake.
Huyo ana nywele nyeupe.
Sasa nikapenda kwa staili hiyo. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye nilipitiliza sana katika usharobalo. Lakini pia hapa, ndugu mtangazaji, nikawa na katabia kamoja ambako mimi nilikaona kazuri sana kipindi hicho. Nikawa napenda sana wanawake. Nikawa napenda sana wadada. Sasa huyu dada ananipenda mimi, alafu mimi sina msimamo. Huyu, yani kwa kweli ndugu mtangazaji, kuna mengine siwezi kuyasema sana. Yani nikawa mtu ambaye ni ovyo sana. Zilagule nafahamu.
Yaseme yanaweza kuwaponya watu wengine.
Kwa sababu nilikuwa sina msimamo na mwanamke. Na tulikuwa na tabia moja, kuna baadhi ya ndugu zangu nimewasahau majina yao, tulikuwa nao tunaishi nao pale kisiwani Zilagula. Tulikuwa tunakusanyikana, akiwemo Ramadhani huyu yale nipeleka Kigoma.
Tunakusanyikana, kulikuwa na utaratibu wa kwamba kuna majira fulani meli zilikuwa zikitoka mjini zilikuwa zinafika pale kisiwani zinateremsha watu, na mara nyingi ilikuwa inafika usiku, si sana, labda kwenye mazingira ya saa 3 au saa 2. Naamini kuna watu wanafuatilia na wanaelewa hivi ninavyovisema. Tulikuwa tunakusanyikana tunaenda kupokea wageni. Hatuna wageni na wala hatuna kwamba tunaenda kumpokea mtu ametuambia anakuja. Tulikuwa tunaenda kupokea wageni. Hii lugha ilikuwa kwamba tunaenda kupokea wageni kwa sababu gani? Tulijiwekea maximum ya kwamba hakuna mwanamke yoyote mzuri atakayekanyaga kisiwa cha Zilagula tusianze naye sisi. Yaani tusianze kumkamata, kummiliki sisi na kumfanyia mambo ya zinaa na nini, vitu kama vile. Kwa hiyo tulivyokuwa tukisikia honi, meli ilikuwa ikitaka kukaribia inapiga pu pu honi ile. Basi tunakamatana tunaenda pale. Yaani kama abiria tunaenda kusafiri vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunafika pale tunaangalia wanaoshuka siku hiyo kama haijashuka kuna msemo tulikuwa tunasema kwamba leo kokolo limeleta, leo kokolo limeleta tu. Kuna hivi vitu ambavyo huwa vinatumika kwenye ziwani, kwa lugha ya Kisukuma sana wanapenda kutumia kwamba manonga. Manonga, yani kuna huyu mdudu ambaye anatembea kwa kutembea huko kwa kujivuta na nyama nyama. Huyu ni mdudu gani huyu? Huwa na nyumba yake hapa juu, huwa na nyumba yake konokono.
Konokono.
Eme wanaelewa kila.
Wavuvi kama kina Jacktan wanaelewa. Yeah.
Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Sasa siku ambayo haijaleta ambayo sisi tumeenda kutazamia, yani sisi tulikuwa tumeenda kupokea wanawake. Isipoleta hivyo tunasema leo imeleta konokono. Sasa hatutumii konokono. Yaani tunasema ule msemo kwamba yana manongado. Yaani imeleta tu makonokono tu, unaona? Lugha ile ndio tuliishi nayo kwa utaratibu hiyo. Ramadhani, nafikiri ni Ramadhani Juma kama sikosei, habari hii anaifahamu. Yuko mtu mwingine anaitwa Masudi, hii habari anaifahamu. Hawa ndio ilikuwa ni kwa kweli mtangazaji, nilikusanya vijana wengi sana kipindi hicho.
Kwa hiyo ulikuwa kipindi hicho kwamba hujatulia, mzee wa Totos, ulikuwa hivyo na mambo mengine.
Sijatulia.
Vipi kuhusu huyu sasa? Najua mbele huko tutamjua kwa sababu ya kuokoka na kufichuliwa, lakini nitamani tujue tu kwa habari hii tu kidogo, alafu huko mbele hata kama mtazamaji na msikilizaji ataendelea kusikiliza atapata picha au mwanga wa nini sababu kubwa iliyokuwepo.
Amen, amen, amen.
Sasa turudi hapa kwenye umefika Sengerema mjini, tumbo linakusumbua, unaumwa tumbo, umepewa sheria na nini na taratibu nyingi nyingi hapo za kufanya.
Amen.
Kigoma kule yule mganga alikuwa anataka akufanyie vitu vyake vingine, dawa na nini. Ilikuwaje hapa? Tuanzie hapa sasa kuendelea kule ambapo tulitoka.
Ni ndugu mtangazaji, tunarudi tu kwa sababu nimejaribu kufunua mazingira niliyoyaishi katika kisiwa cha Zilagula kwa kifupi, lakini kadri tunavyoendelea nitayafichua mengi sana. Kwa mfano kuna mtu mmoja ambaye naona nitamfichua kwa mazingira ambayo kwa kweli ataamini kabisa kweli Mungu wakati wako umefika. Bwana mmoja ambaye alikuwa na BP ya mafuta pale kisiwani Zilagula anaitwa Masanja. Masanja bwana, tumefanya naye haya mambo yote na amehusika pia katika kuninusuru kipindi kile nimetolewa hospitali nikiwa nafungwa kwa kuishi kwa kamba pale nyumbani kabla sijapelekwa Kigoma. Niliwahi kukata zile kamba nikawa nimekimbilia kwenye kile kijiji tena cha Mbugani. Lakini siku ile nilipofika kule nikawa nimeishi katika maisha ya ukichaa. Ndugu Masanja ananisikia na kulifuatilia. Sasa hivi anaishi Geita.
Ulijuaje sasa kwamba wakati huo una kichaa, nafsi iko pembeni, mwili ndio upo na lile lijitu?
Una mwili wa jitu jingine.
Sasa lile jitu lilikupelekaje kule?
Lengo lao wanirudishe kule ambako ndiko tukio lilikuanzia na mpango wao waweze kunimaliza. Sasa Masanja anajaribu kumzungumzia kwa sababu na yeye kwenye tukio hili anaweza akawa ni shahidi na mashuhuda kwamba alinibeba kwa sababu yani jinsi hali niliyokuwa nayo na wameshajua na mazingira niliyokuwa nayo, akanibeba na pikipiki yake kunirudisha Sengerema. Na alipofika Sengerema kunirudisha, basi tukuja tuendelee mbele ya safari. Ila nimejaribu tu kuiongea pointi, maana jana sikuweza kuiweka kwenye utaratibu wa simulizi iliyopita. Masanja, ubarikiwe sana na Mungu kwa sababu hili tukio linakuhusu, maana kuna sehemu Mungu alikuruhusu uweze kuwepo katika ushuhuda huu, ili Mungu aendelee kuniwekea mazingira mazuri ya kusema hiki ninachokisema situngi na wala sijaandaliwa na Promover TV. Ni mimi mwenyewe Mungu ametukutanisha na kituo hiki ili niweze kusimulia matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda katika maisha yangu, kunitoa kwenye dhambi sana, na mpaka sasa namtumikia katika roho na kweli. Ubarikiwe. Basi tunastopisha kidogo kule, tunakuja pale ambapo sasa nimefikishwa Sengerema. Nimesimamisha gari, Nimeshuka dereva kizani na kwenda kukojoa au kwenda kujisaidia, basi ninamuona mke wa mdogo wangu anaitwa Mama Mele. Mpaka leo hii huyu dada yupo. Alikuwa anatoka dukani kununua, nadhani ilikuwa ni sukari kwa ajili ya matumizi ya asubuhi ya siku hiyo. Wakati anapita akaniona, akasema shemu. Na kwa kuwa taarifa walikuwa wameshapewa kwa njia ya simu kwamba mimi nina matatizo, ninaumwa, hakushangaa sana. Akajitahidi shemeji yangu akanikokota mpaka kunifikisha nyumbani. Si mbali sana kufika pale nyumbani kwetu. Alipofika nyumbani walinipokea, wakanipa hifadhi pale nyumbani, nikawa nimetulia kitandani. Wakati nimefikishwa pale, mama kama vile alichanganyikiwa vile, afanyeje? Nina hali ngumu toka tarehe 21, ndugu mtangazaji, toka tarehe 21 ninakunywa maji tu, na ninapomaliza kunywa maji natapika sana. Kina Renard kakake na Boniface haya unayajua, nilikuwa nakunywa maji sana na nilikuwa natapika sana na nilikuwa siwezi kula. Hili halijifichi, ndivyo lilivyokuwa. Tarehe 21 hiyo, 22, 23, 24 na leo sasa ninafikishwa nyumbani kwetu ikiwa ni tarehe 25. Tarehe 25 mama anajadiliana hii sasa, ndugu mtangazaji, kwamba nasikia maumivu kabisa, achilia mbali nilivyokuwa katika roho na nafsi, nilikuwa sisikii maumivu yoyote. Ajali nilizopasuka na kusababishwa kule darajani kudumbukia sikuweza kusikia, ila sasa ninaziona kwa alama. Ninayo alama katika jicho hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo ni muda mrefu imefutika futika, lakini iko alama ukifuatia kwa makini. Hii ndio ilikuwa imenibamiza kwenye lile daraja na kupoteza fahamu. Mkono wangu ulikuwa umepata shida, mazingira tu sio rafiki sana kuonyesha mazingira mengine, ikawa katika hali hiyo. Basi wakaanza kujadili sasa, haya maumivu ninayasikia kabisa, na mimi sasa naona najuta mpaka kuzaliwa, na siwezi kusimama wima, nimeshikilia tu mikono yangu hivi, nimekamata, labda natoa mikono yangu na kunywa maji. Natoka kipindi hicho tarehe 21 mpaka 23, ndugu mtangazaji, nikapata kwikwi, nikawa ni mtu wa kupiga kwikwi tutoka tarehe 23. Yani inakuja mara kwa mara sana, kana kwamba yani hii ndio ilizidi kuwachanganya sana watu. Na kuna baadhi ya watu wananiambia kwamba mtu akikamatwa kwikwi kwa staili ile huwa achukui muda mrefu, lazima afe. Basi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi hii, nikawa nimeishi katika mazingira yale. Tarehe 25 hawawezi kunipeleka hospitali kwa fikira zao walivyowaza mama na rafiki zake kwamba ni siku ya sikukuu ya Krismasi ya mwaka 2011. Bwana Yesu asifiwe. Wafanyeje? Hakuna cha kufanya isipokuwa wasubirie kwamba wapishe kwanza pilika pilika za sikukuu ndivyo waje kunipeleka. Mimi nazidi kuumia, kwikwi nazidi kunichanganya, sijui cha kufanya nifanye nini. Lakini kwa kuwa wao ndo wanaweza kufanya kunifikisha hospitalini, basi nilitulia, sina namna. Siku ya tarehe 25 hiyo ikapita, 26 ikapita, bado hali ya tumbo ni ile ile, maumivu ni yale yale, hayabadiliki, na chochote katika tumbo langu hakiungurumi wala hakijitikisi, ila linauma tu katika staili moja. Ufahamu nimefungwa kabisa, lakini bado akili ni kwamba namkumbuka mganga. Sasa maumivu nilionao ninaanza kumkumbuka mganga, ninashindwa kupata ufahamu kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maumivu ni makali, naanza kumkumbuka yule mganga. Najiuliza itapatikana wapi pesa? Kwa muda wote niliotoka kule ninatafuta pesa ili inirudishe Kigoma, sijapata. Na walijaribu pia familia yangu kumhusisha yule mganga, akawaambia kwa kujitetea yule mganga, niliwaambia akienda kule akae muda mfupi ili aweze kurudi, ili aendelee na dozi, maana alikataa dawa. Sasa itakuwaje? Fanyeni namna mumlete. Gharama ya kumnipeleka Kigoma tena ni nyingi, na sasa fedha hakuna. Basi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki unayetusikiliza kupitia Promover TV, baada ya hapo tarehe 26 naendelea kuugulia na kunywa maji na tapika kwikwa ikati. Tarehe 27 nikachukuliwa kupelekwa hospitali ya wilaya ya Sengerema. Taratibu za hospitali pale zikafanyika. Majibu yaliyotoka kwa daktari yakaonekana kwamba tumbo langu utumbo umejisokota. Kuna lugha moja kwa Kiingereza, japo mimi sijafika sana kule, waliitamka kwa Kiingereza lakini baadaye wakaleta fafanuzi zile. Na wanapewa majibu yale ni ndugu zangu, ni mdogo wangu anaitwa Deogratias Baba Mele, nampenda sana mdogo wangu. Tumezaliwa watoto wawili tu katika tumbo la mama yetu na wote ni wa kiume.
Mdogo wangu anaanza ameshaambiwa majibu ya kwamba utumbo umejisokota wa tumbo langu, na kwa haraka sana ndani ya siku 3 natakiwa nifanyiwe upasuaji. Sijajua siri iliyojificha katika tumbo hili, na endelea kunifuatilia ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, utanielewa. Wakati mdogo wangu amepewa yale majibu, alichanganyikiwa, akaanza kupigia simu ndugu zangu. Naona anakuwa yuko busy sana. Wakati wao wamenichukua, ndugu mtazamaji na msikilizaji, wamenichukua kuniweka pembeni kidogo nitulie, kama kupumzika, pilika zingine ziendelee, na baadaye zitakapofikia mwisho basi mimi nichukuliwe tu pale. Nilikuwa nimelala pembeni, napakumbuka mpaka leo, katika hospitali hiyo ya wilaya ya Sengerema. Wakati namuona mdogo wangu yuko busy sana na simu, ninamuona wakati nimelala chini, ikabidi nimuite. Nikapata ujasiri wa kumuita. Alikuja, nikamuuliza nini kinachoendelea, mbona mmeniweka hapa na bado nazidi kuumia? Ananiambia, blaza, hali yako imeonekana unatakiwa ufanyiwe upasuaji, na daktari ametuambia gharama zake ni 110,500, na 10,500 ni haraka sana, inahitajika ili kusudi uingizwe na ukapewe kitanda, na baada ya hapo taratibu za upasuaji ziendelee. Lakini blaza, ninawapigia ndugu kuwaambia wote wanasema hakuna. Nimejaribu kumpigia hata baba yako wa kiroho. Oh, asante, namkumbuka vizuri mzee huyu. Anaitwa mzee Elias Manilakiza. Ni baba yangu ambaye kipindi cha nyuma aliwahi kunisimamia katika ubatizo katika kanisa la Roman Catholic. Kipindi kile nikiwa ni muumini wa kule, nimebatizwa na nimepewa kipaimara pale. Basi wanasema kila watu wanasema hali imekuwa ni ngumu sikukuu. Yaani kila mtu ukimwambia anasema sikukuu. Na mama sasa hivi nimemaliza kuongea naye amesema amechukua hati ya nyumba ili kusudi aende kuomba mzamana, aweke rahani nyumba ili apewe fedha hiyo kwa ajili ya wewe uje ufanyie upasuaji. Lakini majibu baada ya muda yanakuja, mama anamletea majibu ya kwamba hata kupokelewa kwa ile hati kumeshindikana. Watu wote wanaopewa fedha kwa ajili, wanaopewa hati kwa ajili ya kutoa fedha wanasema fedha hakuna. Basi wakati ameletea lile jibu, ndugu mtangazaji, nilipata ujasiri sana tu, nikamwambia nirudisheni nyumbani. Neno hili lilikuwa na nguvu na ambayo sikuweza kuelewa hii nguvu imetoka wapi, lakini kumbe nimekuja kutambua baadaye kulikuwa na Roho wa Mungu sasa anasema waziwazi, anamuhimiza mdogo wangu katika roho kupitia neno langu nilolisema ya kwamba anirudishe nyumbani. Mdogo wangu hakuwa na hiana, akachukua usafiri akanirudisha tena nyumbani nikiwa ni mgonjwa vile vile, siwezi kusimama. Ndugu mtangazaji na msikilizaji unanifuatilia na kunitizama kupitia Promover TV, ni kwamba tayari siwezi kusimama na kwikwi inaendelea kunisumbua na siwezi kula. Mtu ambaye nimeugua toka tarehe 21 na leo ni 27, sijala chochote ila nakunywa maji tu. Basi tulipofika nyumbani baada ya kutoka hospitali, na pale ya hospitali tulitoka kwa mazingira tu ya kukosa fedha ili tukajipange ili waje kunirudisha. Walipofika nyumbani walinitandikia mkeka mazingira ya mti fulani, na mti ule ulikuwa umezoea sana kulifunga pingu kipindi kile nilivyokuwa kichaa. Yaani walivyokuwa namfunga yule aliyekuwa kwenye mwili wangu. Tuko pamoja ndugu watazamaji. Wakati ule mwili si ulikuwa na kitu sasa ndio kilikuwa kinaleta usumbufu kwa nifunga kamba, na kipindi hiko wamenitoa hospitalini wakanitandikia mkeka nikalala pale. Wakati nimelala pale akaja mama moja, simkumbuki kwa jina kwa sababu ni siku nyingi zilizopita. Akaja na furaha sana kumtembelea mama yangu, kumbe ni rafiki yake na mama. Alipofika pale akamwambia, Bibi Desi, Bwana Yesu asifiwe, habari za uzima jamani. Yeye amekuja huyu mama na furaha kweli katika familia ya nyumbani kumsalimia rafiki yake. Anamwambia, mbona sijakuona toka Krismasi kanisani, sijakuona na yaani imebidi nikufate. Nakumbuka kwamba toka nilipofika ile asubuhi ya tarehe 25 mama hakutoka mpaka hiyo siku ya tarehe 27, hajatoka pale nyumbani. Mama yangu alikuwa amekaa kwenye kiti hizi off chair za mbao hizi. Alikuwa amekaa na alikuwa amenyanyuka kabisa, miguu yake akakaa kwenye kile kiti cha kukalia yeye na miguu yake kila kitu, na mkono wake alikuwa ameweka shavuni hivi, akitafakari zaidi juu ya maumivu anayoyapata na afanye nini ili aweze kupata. Mimi mtoto wake wa kwanza katika familia yake au uzao wake. Basi mama huyu amekuja na furaha sana katika familia ya nyumbani kumfurahia rafiki yake, lakini anashangaa huyu anayemfurahia sio wa aina ile, amepooza tu. Anamuuliza, una nini? Unaumwa? Anamwambia, hapana ndugu yangu, mimi siumwi. Nini tatizo? Mbona hauna raha? Anamwambia kwamba yule kijana wangu mkubwa yule pale ameletwa toka tarehe 25, amelala pale anaumwa.
Na tumetoka hospitalini leo, mdogo wake amemtoa hospitalini leo. Imeonekana utumbo wake umejisokota katika tumbo na ni lazima anatakiwa afanyiwe upasuaji. Pesa imekosekana na ndio maana rafiki yangu sina amani, sina furaha. I say, utumbo umejisokota. Ndiyo karatasi ya majibu ya daktari nilikuwa nayo, sema kwa mazingira haya siwezi kuwa nayo kwa sababu nimeiacha Mwanza na mimi niko mazingira ya huku Arusha kwa sasa. Basi wakafanya tufanye nini sasa? Wakashauriana, si mbali sana alipokuwa ameketi mama na huyo rafiki yake wakati wanaongea. Na yale waliokuwa wanaongea, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, nilikuwa nayasikia. Nina maumivu makali sana, lakini chochote kinachofanyika nasikia. Basi yule mama akamwambia, sasa tumpeleke katika kanisa akaombewe. Kuna kanisa jipya limefunguliwa. Kumbe kuna kanisa kipindi kile sasa lilikuwa na muda mchache limefunguliwa la huyu mtumishi wa Mungu Nabii Dickson. Nimekaa kwa muda mrefu sana kwa mtumishi wa Mungu huyu, ambariki sana kwa kweli na muinue zaidi katika kazi yake. Basi wakajaribu kusema, ila itawezekana, si ndio? Ndio, hata kama itashindikana basi mpendo mwenzangu lazima hata kama akifa afe amefanyaje? Ameombewa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kitu kilichonivaa katika mazungumzo yote ni yule mama kusema kwamba ni bora kwa sababu majibu ya hospitali wanayo, na hapa anamuomba kunipeleka kanisani, na anatamka kwamba hata kama nikufe ikishindikana nife nimeombewa. Nikalivaa tu lile neno la kwamba tayari mimi ninakufa, tayari sura na taswira ya umauti kabisa nikaivaa. Ni siku ya 27, sijala chochote na na maumivu makali, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi hii au ushuhuda huu kupitia Promover TV. Wanafanya namna, wanaleta usafiri, wananichukua kunipeleka kwenye lile kanisa. Muda si mrefu kweli tunafika pale kanisani. Wakati tunaingia kanisani, yule mchungaji anaondoka, namuona ila tu siwezi kusema chochote. Mchungaji anawaambia, oh jamani, karibuni sana. Anawafahamu kwa sababu ni waumini wake katika lile kanisa. Mama kipindi hicho alikuwa ameshahama Roman Catholic, alikuwa ameshahamia kwenye lile kanisa na alikuwa anaabudu pale. Basi akamwambia, jamani, kulikoni, karibuni, ndio muda wa kuondoka. Ilikuwa nafikiri majira ya kwenye saa 7 saa 8 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa ndugu mtazamaji wa Promover TV na msikilizaji wa kipindi hiki unaendelea kutufuatilia kwa ajili ya kuyasimulia matendo ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yangu, si kwa faida yangu. Mungu anapokutendea kitu si kwa faida yako. Mungu anapotenda kitu ni kwa ajili ya wale wengine ambao hawajatendea. Pengine watakapopitia changamoto kama zile waweze kuona njia au fursa za kuweza kufanya. Kipindi chote hiki na yapatwa haya, ninamwamini sana na kumtumainia mganga na kumheshimu. Lakini kumbe mganga kama angelikuwa anaweza, aliyaona yale, kwa nini asiyazuie asinifate na kunipata? Basi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, tukafika kwa yule mchungaji Dickson, wakamweleza kwamba tumekuja ghafla sana, mtoto wangu ni huyu. Mamangu anamweleza ameugua ghafla, tumeenda cheti tunacho. Akaonyeshwa mchungaji kwamba tumeenda hospitali ya Sengerema, hospitali pale amepimwa, ameonekana utumbo wake umejisokota, la anatakiwa afanyiwe operation kwa haraka zaidi. Yani leo ilitakiwa aingizwe kwenye chumba kwa maandalizi ya kupasuliwa, lakini fedha imekosekana. Ndugu zangu wote nikiwapigia simu nikiwaambia, wote wanasema hawana fedha, na mimi ndugu mtumishi wa Mungu sina. Oh jamani, basi hebu njoni. Tukaingia kwenye ile ofisi ya mchungaji, ilikuwa na kochi nakumbuka kipindi kile, na kulikuwa na meza yake na kulikuwa na viti vya baadhi ya watu ambao wanaongea naye kwenye ofisi. Nililazwa kwenye kochi nikajikunyata kulishikilia ile tumbo. Wakati wanamsimulia maneno haya ya kwamba nimepimwa, nimeambiwa utumbo umejisokota na nini, mchungaji, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, kupitia ushuhuda huu, yule mchungaji baada ya kumaliza kumsimulia kwamba nimebana utumbo umejisokota, mchungaji alicheka. Kitu cha pili ambacho mimi nilikikamata sana kikaniumiza moyo, mchungaji ameambiwa jinsi ninavyojisikia maumivu mimi, lakini kwa nini anacheka? Kwa kweli mtazamaji, kiliniumiza sana kitendo hiki. Lakini baada ya pale mchungaji akasema, sijacheka kama nimefurahi sana, ila nimecheka kwa sababu kijana huyu amekwenda kuletwa katika njia sahihi kwa ajili ya tatizo lake hili ambalo tayari ninyi mmeambiwa utumbo umejisokota. Mimi ninaonyesha kwamba hakuna chochote kilichojisokota katika tumbo la mtoto huyu, isipokuwa, nisikize kwa makini mtazamaji, mchungaji anawaambia kwamba kuna mizizi fulani, kuna miti ambayo huwa inapenda sana kuota kwenye mapori. Kwa wale ambao wameishi porini mnaweza mkaelewa, Huwa ikiota inapanda kama vile kupanda juu ya miti. Yaani sijui niseme kama nini hiki ambacho huwa kinaota kama malando hivi ya viazi, ila yao yanaota yanapanda juu ya mti. Akamwambia kwamba kuna vitu naviona, Mungu ananionyesha kwamba vimepandwa kwenye ardhi, lakini vimeelekezwa katika tumbo la mtoto huyu viingie, visokoteshe tumbo lake, na tatizo linalotafutwa hapa, wanataka kumuua huyu kijana. Lakini cha ajabu kabisa ambacho alikiongea mpaka mimi nikashangaa, anasema kwamba tatizo hili sio la kwanza kwa mtoto huyu. Kuna vitu vingine ninaonyeshwa hapa kwamba tayari vilishawahi kumpata huyu mtu, amenusurika kufa huyu. Ninaona kuna ajali imemnusurisha kumpoteza mtu huyu. Lakini pia hawa hawa ambao wamenusurika kumchukua ndo wameleta pandikizo hili jingine. Lakini naona kuna mama mmoja ambaye tayari anamtaka kumtoa mtoto huyu. Basi wakati mchungaji anaendelea kuwasimulia haya yote, na aliposemea kuna watu wanazidi kunifuatilia, taswira ilikuwa ni ngumu sana kumkumbuka mganga kule Kigoma aliyetuambia kwamba kuna mtu atakuja kujitangaza mwenyewe kwamba ni yeye ndiye alikuwa anataka kunifanya hivyo. Maana sasa mimi nikaanza kulinganisha kwamba ni huyu mama ambapo tumetoka Kigoma amekuja kuniambia nitaona na ajali itakayofuata kama nitatokaje. Na kwa sababu mganga nani na samani mchungaji huyu sasa ananiambia kuna vitu ambavyo tayari vimekwisha kunifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nasikia maumivu sana na nimelala kwenye kochi. Lakini mchungaji anamwambia kwamba lakini Mungu kwa nini amezuia msipate fedha kwa ajili ya kumpeleka operation? Wamefanya mpango mpasue tumbo, na huo ndio ulikuwa mwisho wa kijana huyu wa kuishi. Asingeweza kushoneka na asingeliweza kupona kabisa, ni msingeliweza kumtoa katika operation. Ndugu mtazamaji, kumbe kuna watu wengi tunaowapeleka katika vyombo vya kutibiwa vya usalama wa afya zetu wanapoteza maisha. Ni kwa sababu ya mafunuo tu kwamba Mungu hajafanya kuleta mafunuo ya kuweza kutambua hiki kitu. Mimi siku hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, wangenifanyia operation, mimi ilikuwa kwamba nife. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi, na makusudi yenyewe ndio kama haya ambayo wewe leo unayashuhudia na kuyasikia, na nakuombea sana Mungu uyapate na yafanye kitu katika maisha yako. Basi mchungaji akawaambia, kwa kuwa wamemfuatilia kwa muda mrefu na wameshindwa, na sasa wamemfikisha hapa, ndo mpango wa kijana huyu kupona. Na wasikia hapa mtazamaji, na wasikia imani mimi ya kuambiwa sio nitapona kwa maombi haipo kabisa, hata robo mbili haipo. Basi mchungaji akasema baada ya kuyaona haya sasa tutaingia kwenye maombi ili tuweze kumsaidia kijana. Mchungaji akasema ndo maana pengine nilikuwa nimechelewa hapa, nilikuwa sijaelewa kwa nini nimechelewa kutoka ofisini kwangu. Nafikiri ni kusudi la mpango wa Mungu umefika kwa kijana huyu. Mchungaji, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, akaingia kwenye maombi. Hakika aliomba, aliomba kwa muda. Mimi ndani yangu nikiwa nachukulia tu kwamba hivi hawa watu wana akili zinawatosha sawa sawa kweli? Wanapingana na majibu ya daktari. Mimi nimeambiwa utumbo umejisokota na mpango wake ni kwamba nifanyiwe upasuaji nipone. Sasa hivi wanaleta kuniombea ili iweje kwanza? Mtazamaji, nikawa na uchungu kweli, yani mara maumivu nayoyapata mara uchungu kwa kweli ikawa ni hatari zaidi. Lakini dakika chache wakati maombi yanaendelea, nikahisi mshtuko katika tumbo. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, ndo mara ya kwanza kuanza kuona mapigo ya Mungu kwa mtu yanafanyika ndani yangu. Nikasikia kitu kama kinanistua katika tumbo, nikastuka. Ndipo nikaanza kuona vitu vinavilingika kwenye tumbo, vinazunguka, vinavuruga, vinavuruga, vinavuruga. Sikuweza kustahimili, nikapiga kelele kulia. Wakati napiga kulia, kwa sababu walikuwa wamenilaza kwenye kiti, nalazimika kunyanyuka, mtu nisiyekuwa nimekula siku 7. Niliyumba nikaanguka kwenye kiti, wakaitwa watu kunishikilia. Maombi yaliendelea, maombi yakaendelea kwenye kanisa la Mlima wa Moto. Kwa sasa nasikia ni Mlima wa Moto, enzi zile ilikuwa ni Ukombozi, Agano Jipya. Mchungaji Dickson shughuli hii ameifanya kupitia uweza wa Mungu. Akaomba, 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 akaomba. Baadaye anasema asante, asante Mungu na kushukuru. Anawaambia wazazi wangu kwamba maombi Mungu ameyasikia na ameshaleta uponyaji kwa mtoto wenu. Nachosema kwamba uponyaji kwa mtoto wenu umepatikana ni kwa sababu ninaona muunganiko wa kile kilichokuwa kimepandwa ardhini kikaelekezwa kiotee kwenye tumbo ili kionyeshe kusababisha tofauti katika tumbo, ile mizizi mizizi ya kile kitu umekatwa kule ulikokuwa umepandiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia, najaribu kukueleza hapa mtazamaji na msikilizaji kwamba uchawi una mbinu nyingi sana ambazo ni ngumu sana katika akili za kibinadamu kuweza kuelewa. Mchungaji yule anasema kile kitu kimekatwa na sasa mtoto wenu yuko salama, lakini akawapa angalizo, ndani ya siku chache kuna kitu kitajitokeza na msiogope, yatakuwa ni majibu ya kuonyesha utendaji wa Mungu unaendelea katika afya ya mtoto wenu. Wakati wanataka kuondoka, aliwaambia leteni maji. Wakaleta maji, wakaenda dukani wakanunua. Mchungaji akayaombea yale maji, akayatakasa, akayafanya kuwa damu ya Yesu, akayasemea kwamba tayari haya yanakwenda kuwa ni msaada zaidi katika afya yangu takapokuwa nikiendelea. Akawaambia na haya maji anywe sana. Wakacheka wakasema, yani kwa maji tu haya maji yanaweza akayanywa hata sasa hivi akaisha. Akasema basi jitahidini mkayachanganye kwenye chombo kikubwa, ila iwe ni ndoo, yani ndoo dawa yake, msimpe dawa yoyote. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Shuhuda kupitia Promover TV, mama na yule ambaye walikuwa wamenipeleka wakanibeba kunirudisha nyumbani. Hali ni ile ile, maumivu ni yale yale na dalili ni zile zile. Tarehe 27 inaisha, 28 inaisha. Tarehe 29 majira ya asubuhi kama majira ya saa 5 saa 4 kwa hiyo wamekuwa na ile desturi ya kunipeleka ndani, na wanapoona kwamba kuna hewa nzuri wananitoa nje. Wakati niko pale nje ambapo nimezoea kukaa pale pale walipokuwa wakinifungia kamba kipindi kile cha mwanzo, walipokuwa wanamfunga yule mjito alikuwa ameingia kwenye mwili wangu, ndipo walikuwa wananitandikia kwa pembeni yake. Nikasikia wakati nimepumzika, hapo ndipo naanza kuisikia sauti ya Mungu. Ndugu mtazamaji, nikiwa nimelala naisikia sauti mara tatu, nyanyuka, nenda kajisaidie. Kumbuka, nafuatilia vizuri mtazamaji na msikilizaji kwamba toka tarehe 21 sili na kunywa maji na kwikwi imenisumbua, lakini bado pia toka tarehe hizo sijisaidii chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sauti ya kwanza ikasema, nyanyuka, nenda kajisaidie. Nikafikiri na mawazo yangu, nikapuuza. Mara ya pili ikarudia, nyanyuka, nenda chooni. Nageuka naangalia mama yangu na shemeji yangu na baadhi ya watu walikuwa wamekaa kwa pembeni kidogo, walikuwa wakiwepo katika uwepo wa kutafakari na kuyasubiria majibu ya daktari, ya mchungaji, waweze kuona kwamba nini kinaendelea. Lakini ukubwa ni kwamba fedha zimekosekana. Na mimi maumivu haya na hali yote inayoendelea na sauti ile usikia nenda chooni, mawazo yangu tu ni kwamba nimeambiwa ni siku tatu, 27, 28 na hiyo 29 ni siku ya tatu ya majibu ya daktari kwamba nipasuliwe ndani ya siku tatu kabla, na zitakapoisha nitakufa. 29, ndugu msikilizaji na mfuatiliaji, ni siku ya tatu. Tarehe 29 ni siku ya tatu. Ina maana sasa mimi nimesubiri kufa. Lakini baada ya mapokeo ya kwamba ninaenda kufa, nasikia sauti ikisema nenda chooni, nenda kajisaidie. Ya kwanza nikapuuza, ya pili lakini ile iporudia mara ya tatu ikawa na nguvu fulani. Ni mtu ambaye siwezi kutembea pasipo kushikwa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki kupitia Promover TV, nilinyanyuka ajabu, nilipata nguvu nikanyanyuka peke yangu, nikaanza kutembea kuelekea, si mbali sana, kuelekea kwenye ile choo ya nyumbani kwetu. Nikatembea kwa kujikokota mpaka pale chooni. Shemeji yangu wakati ninanyanyuka alisema jambo, mke wa mdogo wangu Mama Mele alisema jambo. Shemeji, mama alimwambia mama, mama angalia, shemeji anatembea. Wakashangaa wote, sikujua kilichoendelea kwao kuzungumzwa, nikawa nimeingia chooni. Ndugu mfuatiliaji wa kipindi hiki na mtazamaji, nilipofika chooni kitu kilichofanyika ni cha tofauti sana. Nilikuwa siwezi kujisaidia, nilikuwa sijala, nilikuwa na kwikwi na vyote vimepotea. Lakini muda ule nilipoingia msalalani au chooni, ndugu mtazamaji, niliharisha isivyo kawaida. Niliharisha isivyo kawaida. Yaani nilijisaidia kupita kiasi, ni kama vile mtu ambaye nimekula, labda nilikuwa nimevimbewa au nilikuwa nimezidisha chakula. Niliharisha sana. Nimeingia kwa kujikunyata, kushikilia tumbo kwa kuinama. Niliharisha kwa kiwango kikubwa sana ambacho kwa kweli sijawahi kufanya kama siku hiyo toka nilipojifahamu mimi. Wakati ninamaliza vile, wakati sasa nimemaliza kwamba nivae ninyanyuke kutoka kwenye huduma ile niliyokuwa najihudumia, ndugu mtazamaji, nikasimama wima.
Wima kabisa, tumbo tena halikwami.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 300511118192773. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.